Kwa kesho nitakuwa busy. Hebu mu appointment kwa ajili ya kesho kutwa. Na hakikisha umeongea na Jimmy aandae ripoti ya board member wote.
Leo Hawa hayupo, inabidi nitumie hii nafasi ili nimpate Bilivu.
Sawa. Vipi? Mbona nikodolea mimacho kodo?
Taa yangu ya chumbani naona imeharibika, sijui imeungua, naona haiwaki. Unaweza kunisaidia kunitengenezea?
Subiri nimalize kazi zangu.
Sawa, basi mimi niko chumbani.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Jaribu kumpigia tena simu.
Hapokei. Sasa itakuwa ameenda wapi muda wote huo?
Yaani hata sijui, kwa sababu hana marafiki wala ndugu wa karibu.
Na mbaya zaidi, hatujui kaondoka leo wala jana.
Mara mwisho kumuona ni ile siku aliyokuja kuchukua mizigo kwenda kwa Birivu. Baada ya hapo sijamuona tena.
Haya, tunafanyaje sasa?
Ngoja tusubiri mpaka jioni. Kama hajarudi nitatafuta kijana kuja kulinda hapa.
Basi sawa, ngoja mimi niende kwa Bilivu. Utanifahamisha kitakachoendelea.
Sawa. Ila kama utamuona utanijulisha.
Okay. Salimia shemeji.
Sawa.
Kwa hiyo ndo tunaenda kuoga wote, tunaongozana kama kumbikumbi.
Ndiyo, twende tukaogeshane. Unioshe, nikuoshe.
We mtoto utaniua wewe. Maana katika maisha yangu sijawahi kabisa kufanyiwa vitu vizuri kama hivi.
Ndio inakubidi uzoee, maana hiki cha mtoto yenyewe inafurahisha.
Ila gorofa naona ndo na ila hivyo jamani.
Oh, bana, twende.
Okay, fine.
Hii taa imeungua au inawaka na kuzima?
Tuachane na mambo ya taa kwanza. Vipi, nimekaaje?
Wewe ulitaka ukaeje?
Hauoni kama nimependeza?
Hebu achana na mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya kuhusu taa, si ndio? Hivi wewe una matatizo gani? Sasa nisikilize. Mimi sitegeki kipuuzi.
Bilivu, unataka nikufanyie nini ili unielewe? Mbona hunipi nafasi ya kuonyesha mapenzi yangu kwako?
Munila, nakuheshimu sana. Ila sasa naona umeanza kuvuka mipaka. And this is last warning. La sivyo hapa utapaona pachungu.
Belivu, wewe na Munira.
Hawa, sio hivyo.
Hawa, usijali, hatujafanya chochote.
Kaa kimya.
Kwa hiyo nilipotoka tu ndo nimewapa uhuru, sio?
Hawa, sio hivyo kama unavyofikiria. Nilienda chumbani kwake kumtengenezea balbu.
Balbu gani ikiwa taa zote zinawaka humu ndani? Belivu, wewe kunifanyia mimi hivi kweli?
Hawa, nisikilize basi kipenzi changu.
Bilivu, mwache ondoke.
Wewe ndio sababu ya haya yote.
Kadi moja special.
Moja. Nimemaliza.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Vipi mama? Mbona unaonekana kama umenuna?
Si huyu Kipara, unaweza kuamini nyumbani hayupo na haijulikani ameenda wapi, na sijui toka lini.
Mmejaribu kumpigia simu?
Ndiyo, lakini hapatikani. Simu inaita mpaka mwisho.
Do, kwa jinsi ninavyomjua mimi Kipara, hana ndugu wala rafiki. Labda kama amewapata siku za hivi karibuni.
Yaani hata sielewi. Hapa cha kufanya, ngoja nimcheke kijana mmoja akaniangalizie pale nyumbani mpaka Kipala atakaporudi.
Okay, sawa. Lakini Kipala atakuwa hajaenda mbali. Na kama angekuwa ameenda mbali, lazima angewapa taarifa.
Kipala akili zake anazijua mwenyewe. Mimi ngoja niende. Fina, utapika wali. Mboga ipo tayari. Sawa dada. Kingu, baadaye kidogo. Sawa.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. Ni zawadi nilopewa Macho nipepese wapi, kipofu kwako sioni, penzi limetaradadi napepewa, harufu ya marashi rashi kitachi shingoni, bye bye voi kanga, kiatu cha kuchuchumia
Na nani? Kangaroo.
Kanga, ukinifukuzia pambe tu, tuikuikanga, ukinifukuzia pambe tu, ishatafuna karanga, hata chumbani kiwanda toto tu, ikizungushia shanga, inashuka inapanda chini juu. Oh, I love you so much, baby.
Yaani mtoto unaimba, yaani jinsi ninavyojiona vile kama nina mahusiano na Yami. Sasa kwangu hapa sasa hivi utakula hela tu. Hela zote za gorofa zitaisha kwako. Gorofa nitajenga hata mbinguni. Shombe shombe, mtoto laini laini, hana waka waka. Wacha wapige vidonge, wanga tumebaini baini, wanatapatapa. Mimi nawe mpaka kiama tuombe uzima. Jotama na wasimame wima. Hadi si fitina, wapike mabilinganya, sisi nini dina.
I love you so much.
I love you tunado tunedo, oh baby, na baraka tuombe tunini, oh baby, mimi nakupendaga wanene nini baby oh. Chukua na hiyo. To be relax. I love you so much.
Thank you.
Taniua wewe. Chukua na suruali.
Ah, bana.
Taondoka na bukta.
Hauchelewi kazini?
Usijali. Na muda mrefu sana, yani kama lisali moja hivi. Alafu nimekumbuka. Nimekuletea mbegu za maboga. Mwambie mama kuandalie, sawa?
Sawa. Asante kwa kila kitu.
Usijali. Huo ni wajibu wangu. Vipi? Umechoka upumzike?
Ndiyo, lakini tumalizie raundi ya mwisho.
Sawa.
Ha? Naona mnafanya mazoezi kidogo.
Ndiyo bro. Vipi? Sijakuona muda.
Ah, nilikuwa kwa shemeji yako. Wewe ni vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kidogo. Basi ngoja mimi niwaache muendelee na mazungumzo yenu.
Sawa, utaweza kutembea mwenyewe.
Ndani ya siku mbili hizi nitatoka kidogo. Nitaenda vacation na shemeji yako.
Sawa, ni vizuri pia, ili mradi upate muda wa kupumzika, maana wewe muda wote uko bize.
Yeah. Alafu na kuhusu kitendo chako nimeshaongea na mtu pale ofisini. Kwa ukifika pale atakupa maelekezo.
Sawa.
Ah, kuna nini? Mbona unalia? Hawa unalia tu, lakini uniambie shida ni nini?
Mage, haya mapenzi nimeyanyoshea mikono, sitaki tena, sitaki. Nimejitahidi kadri niwezavyo, lakini naona kama sina bahati vile.
Useme hivyo bwana. Tulia afu punguza jazba. Niambie nini kinachoendelea? Maana unalia tu bila kuniambia chochote kile.
Nimemkuta Bilivu anatoka chumbani kwa yule mwanamke, tena akiwa anafunga zipu. Ni dhahiri kuwa alivyotoka tu wameshiriki.
Amna. Saa ingine hata hicho unachokifikiria hakipo kabisa. Mbona unapenda kujipa pressure kiasi hicho?
Usiseme hivyo rafiki yangu, ingekuwa ndo wewe unamuona Daniel anatoka chumbani kwa mwanamke tena akiwa anafunga zipu ya suruali, ungefikiria nini?
Pole sana.
Sina bahati, kila kitu kimenikataa, hasa mapenzi sana ndo yananiumiza, au nina kasoro sana ndo maana naachwa.
Naona huyu mpuuzi bado hajarudi.
Vipi madam, kama akija nimwambie nini ati?
Mwambie asiingie ndani mpaka aonane na mimi. Hakikisha aingie ndani, maana kazi imemshinda.
Sawa bosi, nimekuelewa ati.